Baada tu ya kuona kwamba mambo yamekuwa magumu zaidi, Vanessa Mdee ameamua tu kufunguka pia kwa uwazi zaidi na kumwambia Jux, huku kwenye huo ujumbe ambao ameweza kuandika nitakuonyesha hapa pia, lakini pia ameweza kuambatanisha picha ambayo ni ya kitambo. Ile picha I think itakuwa ni ya mwaka 2019 kama sio mwaka 2018, kipindi ambacho Vanessa Mdee alikuwa bado anaishi na Jux. So kuna picha ambayo walipigaga pamoja, ziko nyingi sana, lakini amechukua moja ya picha alafu akaiposti kwenye Snapchat yake, akaandika pia pale caption, ambayo ujumbe alioandika pale kwenye caption ndio ambao watu umeweza kuwashtua zaidi na kujiuliza, kwani Vanessa nini hasa ambacho anang'ang'ania kwa Jux? Wengi wameenda mbali zaidi na kuona kwamba ni kama vile Vanessa sasa hana nia na ana mapenzi ya dhati kwa Jux, bali kuna kitu ambacho huenda akawa amekitarget na naamini kabisa kwamba pengine anaweza kakipata kama Jux akijitahidi kidogo tu kulegeza na kumpa nafasi Vanessa kwenye maisha yake. Sasa nataka nikusomee huu ujumbe hapa kama ambavyo uliweza kuandikwa na Vanessa Mdee, alafu pia nitakuachia amini, utaniachia comment yako kutokana na jinsi ambavyo utakuwa umeweza kuelewa huu ujumbe. Maybe kuna kitu ambacho amemaanisha alafu mimi nimeelewa tofauti. So comment yako utaniachia hapa na nitakuja kupita nayo nijue kwamba wewe unafikiria vipi kuhusiana na huu ujumbe. Lakini kabla sijakupa hii update, naomba nikukumbushe pia kwamba ni kitendo cha sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Basi tumia hiyo sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, ikiwa ni ishara ya upendo, lakini pia like video, kisha kwenye sehemu ya maoni utakuja kuniachia comment yako, utakuwa umetisha sana. Najua kuna mengi zaidi ambayo yanaendelea na ni chini chini sana, lakini amekuwa akituonyesha kupitia Snapchat kule tumekuwa tukiona. Kwa hiyo nitajitahidi kukuletea sana story zake ambazo juu ya kile ambacho atakuwa ameweza kukiandika. So point ya msingi, ili usikose video yoyote, hakikisha tumesubscribe. Alafu ngoja nikusomea hapa ambacho ameweza kukiandika Vanessa Mdee kupitia ukurasa wake wa Snapchat pale. Kwanza, kama ambavyo unaiona hiyo story hapo kwenye screen yako, ni kwamba ameweza kuandika bado moyo wangu hauamini, akaweka emoji yenye kudondosha chozi, akasema narudi Tanzania kwa ajili yako kipenzi, sijali maneno ya watu na sitajali kamwe wanasema nini, bali natafuta furaha yangu. Naamini Jux haujaisahau picha hii na inakukumbusha mengi tuliyofanya pamoja. Wakati huo kwenye picha kama unavyoona ni picha ya Jux pamoja na Vanessa kipindi hicho ambacho penzi lao lilikuwa moto moto sana. So ameandika ujumbe huo mfupi sana hivyo, alafu akaacha. Sasa sijajua, maybe kuna kitu ambacho amekitarget na amekimaanisha zaidi, kwa sababu ujumbe ni mfupi, alafu ukiusoma kwa haraka haraka unaweza ukasema kwamba ameandika tu kajifikiria kaandika tu, lakini why amempost Jux? Hiyo ndo sababu nyingine ambayo pia inaweza kaa inaleta maswali mengi zaidi ya kujiuliza kuna nini hasa kilichopo nyuma ya pazia. Anyway, maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki hapa hivi? Tuambie hapo chini ya hii video. Lakini muhimu zaidi na cha kukumbusha ni kwamba kama ulikuwa bado hujasubscribe, basi bonyeza neno lililoandikwa subscribe chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha utuachie maoni yako, utakometisha sana. Mwisho kabisa unaweza ukashare video ikawafikia watu wengi zaidi na wao wapata comment yako, wakatoa maoni yao kutokana na kile ambacho tutakuwa tumeweza kukisoma kwenye huu ujumbe na kukitazama pia. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka next video, bye bye.